Kulitukuza jina lako na kulibariki jina lako. Wewe ni Mungu wa vyote. Umetukuka Bwana Yesu.
Hallelujah. Lord God, unastahili Jehova katika jina.
Umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi na hakuna kama wewe.
Asante Mwokozi aliye hai. Hallelujah. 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 Tukuze Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Tukuze Yehova kwa ajili ya uaminifu wake. Tukuze mfalme kwa ajili ya neema yake. Tukuze Mwokozi kwa ajili ya matendo yake makuu. Mwambie Bwana unastahili peke yako, hakuna mwingine, hakuna zaidi yako. Wewe ndio unayetutendea mema. Mungu mkuu uliyejaa rehema na neema, asante kwa pendo lako asubuhi ya leo Bwana. Tuna chini ya uwepo wako, tunakutaka Bwana ukaonekane na kujidhihirisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana ukatawale mahali hapa, semezana na mioyo yetu Jehova. Tumekuja kwako Bwana, tu watupu tunakuhitaji, ukatujaze, ukatujaze, ukatujaze tena na tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe ni mwaminifu Bwana, pokea sifa na shukurani zetu. Tunakubariki jemedari katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mwokozi, asante Mungu wetu, pokea sifa zetu Bwana. Tunakushangilia, tunakuabudu. Asante Mfalme. Haleluya, haleluya, haleluya. Basi wakati utapiga makofi mengi, wakati nikimwalika mtumishi wa Mungu rafiki yetu Pastor Chanjarika, karibu, karibu sana. Haleluya, haleluya. In thy God and share was thy God. All Lord was thy God.
Baba Mungu, katika jina la Yesu tunakushukuru tena kwa nafasi nzuri ya kipekee ambayo umetupatia kwamba tuwepo nyumbani mwako. Tumekusifu, tumekuabudu. Wewe ni Elohim Shama, Jehova Ire, Jehova Rafa, El Shaddai. Wewe ni Mungu mkuu sana, umetukuka, umetukuka, hakuna kama wewe. Unastahili sifa zote na utukufu wote, kwa sababu wewe ni Mungu. Utabaki kuwa Mungu daima, utabaki kuwa Mungu daima. Na ndio maana tunakusifu, tunakuabudu asubuhi, tunakusifu, tunakuabudu mchana, tunakusifu, tunakuabudu jioni, tunakusifu, tunakuabudu usiku, tunakusifu, tunakuabudu nyakati zote. Hata tunapopita kwenye jangwa, tunapopita kwenye mabonde, bado tunakusifu, tunakuabudu wewe, kwa sababu wewe unabaki kuwa Mungu tu daima. Hata kama tunapita kwenye changamoto mbalimbali kwenye maisha yetu, changamoto zetu hazikufanyi wewe usiwe Mungu. Bado utabaki wa kuabudiwa, bado utabaki kuitwa Mungu. Tumekusanyika mahali hapa kwa pamoja, kwa pamoja tunaliinua jina lako, tunalitukuza jina lako. Asante kwa kipindi kizuri cha sifa, kwamba tumekupazia sauti zetu na mioyo yetu imekushangilia wewe, mioyo yetu imekutukuza wewe. Pokea sifa za mioyo yetu Bwana, pokea sifa za mioyo yetu, pokea sifa, pokea utukufu wote Bwana, maana pekee umestahili. Asante kwa uwepo wako katikati yetu tena asubuhi ya leo. Tunakutukuza, tunakushangilia, maana umestahili. Haleluya, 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 haleluya. Umestahili Bwana, umestahili Bwana, umestahili Bwana, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Naomba tuketi. Praise team, asanteni. Mungu awabariki sana. Mko vizuri. Hebu mshangilie Yesu kwa ajili ya praise team. Oh. Nyie ni wa kimataifa kabisa. Jamani wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kwa jina zuri sana la Yesu Kristo aliye hai. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya kipekee sana ambayo amenipa kusimama kwenye hii madhabahu nzuri, Lakini namshukuru Mungu sana kwa ajili ya mchungaji wetu kiongozi, mama yetu, mtumishi wa Bwana, mama mchapakazi. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Asante sana mchungaji kwa kunipa nafasi ya kusimama kwenye hii madhabahu nzuri kabisa. Lakini niwashukuru sana wazee wa kanisa pamoja na viongozi wote wa kanisa hili zuri la TAG Kibamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale msionifahamu, jina langu naitwa Tumaini Kundaeli Chanjarika Msuya. Nimeokoka na nampenda Yesu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie mwenzako, mtikise kidogo, mwambie tuko pamoja ibadani. Mwambie tuko pamoja ibadani. Alafu mwambie usihame ibadani, usihame ibadani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeoa, mke wangu anaitwa Sara na Mungu ametubariki, tuna watoto watano. Mke wangu amewasalimia sana. Amen. Mke wangu amewasalimia na pokea salamu hizo katika jina la Yesu. Sasa ni wakati wa kumsikia Mungu, na Mungu amenipa ujumbe mzuri sana kwa ajili yako, kwa ajili ya kanisa. Naomba ufungue kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 4. Mwanzo sura ile ya 4. Mwanzo sura ile ya 4. Nina ujumbe wenye kichwa kinachosema sadaka inayomgusa Mungu. Sadaka inayomgusa Mungu. Nitazungumza kidogo leo kwa habari ya sadaka inayomgusa Mungu. Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Mwanzo sura ya 4, nitaomba tuwe pamoja sana, tuwe pamoja sana. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 3 mpaka ule mstari wa 5. Biblia inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Naomba rudia nyuma yangu hapo kwa sauti ile kubwa. Sema, Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Nina ujumbe wenye kichwa kinachosema sadaka inayomgusa Mungu. Nitazungumza mambo machache tu kwenye kipengele hiki kwa sababu hili ni somo kubwa sana kwangu mimi. Ni somo ambalo nimeandika kitabu kabisa, na kitabu kinaitwa Sadaka Inayomgusa Mungu. Kwa hiyo nitagusa mambo machache ambayo Mungu amenisukuma niweze kuzungumza na wewe katika siku hii ya leo. Sadaka inayomgusa Mungu. Kwa nini tunasema sadaka inayomgusa Mungu? Miaka kadhaa iliyopita, kabla sijaandika kitabu hiki ambacho nimekisema, nilifundisha sana hili somo ambalo mpaka sasa pia naendelea kulifundisha. Nimefundisha kwenye makanisa mbalimbali somo la utoaji. Nimefundisha kwenye makongamano mengi somo la utoaji. Mara kadhaa kwenye semina nikawa natoa nafasi ya watu kuuliza maswali baada ya kufundisha somo la utoaji.
Maswali yaliulizwa mengi, lakini kuna swali moja ambalo lilikuwa linarudiwa mara kwa mara. Wengi wao walikuwa wanauliza kwamba mchungaji au mwalimu, umefundisha habari ya utoaji na ukasema kila mtu anapomtolea Mungu kuna baraka. Sasa mbona mimi natoa sadaka, natoa mafungu ya kumi, natoa shukurani, natoa malimbuko, lakini sioni matokeo kwenye maisha yangu, sioni chochote. Yaani hata ile furaha ya wokovu tu sina, hata vitu hivi vinavyomilikiwa vya nje, hata furaha ya wokovu sina. Maswali kama hayo yakawa ni mengi sana. Natoa zaka lakini sioni matokeo. Natoa malimbuko, natoa sadaka, natoa shukurani, lakini sioni matokeo. Hilo swali lilinisumbua na lilinipa wakati wa kutamani kupata majibu halisi ya kibibilia kwamba kwa nini watu wanatoa lakini hawaoni matokeo ya utoaji wao. Kwa hiyo nikaanza kufanya utafiti wa kibibilia zaidi, nikasoma zaidi Biblia, nikasoma vitabu vya watu ambao wamefanikiwa sana katika eneo la utoaji. Nikaja kugundua jambo hili kwamba sio kila kutoa kunaweza kumgusa Mungu. Sio kila sadaka unayotoa inaweza kumgusa Mungu. Na hiyo ndio ikanisukuma nikaandika kitabu kinaitwa Sadaka Inayomgusa Mungu. Maana yake kuna uwezekano ukatoa sadaka na sadaka yako isimguse Mungu. Kuna uwezekano ukawa unalipa zaka lakini zaka yako bado isimguse Mungu. Kuna uwezekano ukawa unakuja na sadaka za shukurani na malimbuko na ukaleta madhabahuni, lakini bado visimguse Mungu. Kwa hiyo katika kitabu hicho ambacho nimeandika, nimeshughulika sana na sadaka gani, sadaka ipi na itolewe kwa namna gani ili kwamba iweze kumgusa Mungu. Na hayo ndio nitayagusia kidogo sana, kidogo sana kwa leo. Katika maandiko tuliyosoma hapa tumeona habari za hawa watoto wawili wa Adam, Kaini na nani? Na Habili. Biblia inatueleza kwamba wote wawili walitoa sadaka, wote wawili, kama tulivyosoma hapo kwa pamoja. Wote wawili walitoa sadaka. Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama akaleta kwa Bwana. Kwa hiyo hawa ni watu wawili na wote wawili walitoa sadaka. Hakuna ambaye hakutoa hapa. Lakini matokeo ya utoaji wao tunaelezwa hapa kwamba Habili alipoleta sadaka zake kwa Bwana, Bwana akamtakabali Habili na akaitakabali sadaka yake. Bwana akamtakabali. Neno hili kumtakabali maana yake akamkubali, akamkubali. Habili akapata kibali mbele za Bwana na sadaka yake ikapata kibali mbele za Bwana. Sadaka yake ikakubalika. Kwa hiyo Habili alimgusa Mungu na sadaka yake ikamgusa Mungu. Lakini ukisoma chini mstari ule wa 5, Biblia inasema bali Bwana hakumtakabali Kaini, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Nikajifunza mambo hapo kwamba, na haya mambo naomba uyashike pia, kwamba kila tunapotoa sadaka kuna mambo inabidi tuyaelewe tunapoenda mbele za Mungu kutoa sadaka. Jambo la kwanza lazima uelewe kwamba kuna uwezekano ninayepeleka hii sadaka madhabahuni kutoa, ninapoenda kutoa, kuna uwezekano nikatoa sadaka Sadaka yangu ikakataliwa japo nimetoa, na mimi mwenyewe nikakataliwa japo nimeenda kutoa sadaka. Hilo jambo la kwanza lazima ulielewe. Lakini jambo la pili ambalo nataka pia ulielewe unapotoa sadaka ni kwamba kuna uwezekano ukapeleka sadaka mbele za Bwana, sadaka yako ikakubalika, lakini wewe uliyetoa sadaka ukakataliwa. Kwa sababu Mungu anapoiangalia sadaka anaona umemtolea sadaka inayofanana na baraka alizoziachilia kwako, lakini wewe unayepeleka sadaka hauna uhusiano mzuri na yule unayemtolea. Kwa hiyo sadaka yako inakubalika, lakini wewe unakataliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo kuna maandiko mengi, sitaki niingie huko sababu point yangu kuna mahali nataka nielekee kwa leo. Lakini jambo la tatu, unapotoa sadaka ni vyema pia ukaelewa kabla hata hujainuka kwenda kutoa kwamba namba tatu, naweza nikatoa sadaka, sadaka yangu ikakubalika na mimi ninayetoa sadaka nikakubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo katika kusanyiko la watu watoao sadaka, haya makundi yapo. Na ndipo niligundua kwenye utafiti wangu kwamba watu wengi, wapendwa wengi, wanatoa sadaka, lakini wengi wanaangukia kwenye kundi la kwanza, wanaangukia kwenye kundi la Kaini. Wanatoa sadaka lakini wana ghadhabu katika mioyo yao, wana manunguniko katika mioyo yao. Wanaenda kutoa sadaka lakini wana roho kama ya Kaini. Lakini pia wanatoa sadaka isiyofanana na kiwango cha baraka ambazo Mungu ameziachilia kwenye maisha yao. Kwa hiyo matokeo yake wanakataliwa wao kwa sababu ya ghadhabu. Ndio maana maandiko yanasema Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Sio kwamba alighadhibika baada ya kukataliwa, ghadhabu ilikuwa ndani yake na ikafunuliwa, ikafunuka kwa nje baada ya kuona amekataliwa, lakini ndani yake alikuwa na ghadhabu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukatoa sadaka na sadaka yako ikakataliwa. Nitakwambia huku mbele kwamba kwa nini nakataliwa na kwa nini wewe unakataliwa. Leo ndio nitachambua sana hicho. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini pia unaweza ukatoa sadaka, na hii wapendwa wengi pia tunaangukia hapo. Unaweza ukatoa sadaka na kila aliyeona umetoa akakupongeza, akasema hongera, umetoa sadaka nzuri, sadaka ya maana, umetoa fungu la kumi la maana. Tukiangalia kwenye bahasha yako umetoa kitita cha maana kabisa. Kama ni mchango kwa ajili ya injili umetoa kuliko wengine wote. Kama ni mchango kwa ajili ya ujenzi umetoa kuliko wengine wote.